Ambariki. Natuma rambirambi zangu kwa Prophet Kanyari. Mimi nasoma hii church. Tangu Shira, kumbe mimi sijawahi ingia church. Nilikuwa down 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 sana. Sasa nikaona nakuja kwa hii church, nililetwa na DCIO. Nashukuru.
Praise the Lord. Praise the Lord again. So mi naitwa Pat. Pale TikTok mi ni mtu wa fitness. And today I'm here purposely to give Pastor Kanyari condolences. I know at this particular time is not easy, but you as watu wako TikTok hapo tuko pamoja na kila kitu kitakuwa poa. Thank you guys and I love you so much.
Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, kwa sababu najua tuko wengi. Tumsifu Yesu Kristo. Tusalimiane hivyo tafadhali. My name is MC Xtian. Pole sana Prophet Kanyari. I'm here to pass a message of condolence from me and my family. Poleni sana na Mungu awape nguvu. Asante.
God is good and all the time. Niliambiwa if you go Romans, you do as the Romans do. Ngai nĩ mwega ngaki ciothe. My name is Chicha. Pale TikTok najulikana kama Official Chicha. Na Kanyari ni rafiki yetu sana. Ni rafiki yetu sana. Na tukikosa hata ya sukuma tunakimbianga kwa nani? Kwa Kanyari, kwa sababu ni baba ya kila mmoja wetu, si ndio? Na leo tumekuja hapa, mimi sitaki kudanganya, unajua nilikuwa kwa kanisa. Sikuwa najuana na huyo Betty Bayo sana, lakini najua nani? Na Kanyari, unajua shida ikitokea kwa boma unasimama na yule mtu ambao unafanya nini? Unamjua. So Kanyari, mimi na familia yetu yangu na salamu za Wakisii wote tunasema pole kwa Prophet Kanyari, tuko pamoja na ujipe nguvu. Tunajua wakati ni mgumu, lakini jipe nguvu na sisi tuko pamoja na wewe. Asanteni sana, na mimi niko single. Kwa hivyo nikitoka hapa nitoke na mtu, na ikiwezekana akuwe wa mlima.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Bishop Shake Shake. Mimi ni bishop wa majenzi ama matiktoka. Mimi story yangu na Betty ni story mrefu sana. Mimi nilikuwa naishi kwa Bishop Kanyari. Betty Bayo alituokota town tukiwa na bahati, tukaenda kuishi kwa Bishop Kanyari, kwa Pastor Kanyari. So niko na story kubwa sana ya Betty Bayo. Betty Bayo venye amekufa hivyo, mi naona nimepoteza mama aliyenisaidia katika maisha yangu. Wimbo yangu ya kwanza nililipiwa na Betty Bayo. Akienda kuaga, wacha niseme hii, akienda kuaga akaniuliza, nilikuwa na stress, nilikuwa natukanana kwa mitandao, nilikuwa na stress, hakuna mtu alikuja akaniuliza, Shake Shake, ni nini inakusumbua? Lakini Betty Bayo aliniita, kuniita akaniambia, kijana yangu, tuliongea utumikie Mungu. Hapo ndio jina Bishop Shake Shake ilitokea. Sasa akanilipia studio. Sasa hii niko na wimbo mpya na ni Betty alinisimamia akienda kuaga. Na tukimaliza, mimi ni mwimbaji, hiyo wimbo nataka tutaimba na dadi hapa. Ndio, mbarikiwe sana.
Praise God. Praise God again. My name is Kela Maloba, and to Bishop Kanyari, kindly receive my condolences to the entire family and the whole church. Poleni sana. And in the book of Proverbs chapter 10, chapter 18, verse 10, it says, the name of the Lord is a strong tower, and the righteous runs to it, and they are safe. So, Bishop Kanyari, just stick on God and all will be well.
Praise God. Praise God again. Hapa ni mwanzo wa Mombasa. Naweza ambia dadi pole sana. Natuma rambirambi zangu. Na dadi amekuwa akitusaidia. Watu wa Shiranga mko hapa?
Dadi amekuwa akitusaidia sana. Saizi tumshikilie na tusimwachilie mpaka watu wa Njiru. Tumshikilie dadi, saizi ni wakati mgumu sana ambao anaupitia.
Praise God. Naitwa Jude Magambo. Na jina la TikTok ni Maziwa Mary. I'm happy to be here. It's the very, very first time to be here. What I can say, Pastor Kanyari, may God bless you and may you have peace. Yeah, and let Betty rest in eternal peace. I love you.
Aya, God is good. God is good and all the time. Mimi naitwa Obidandela ama bwana wa wajane. Na sasa tumesikia nabia ni bwana wa single mom. Nabia alisema anasema bwana wa single mom and we love what he's doing and supporting us. Nilisikia tu nabia kuna shida moja hapa, kanisa imejaa wazimu, wazimu, wazimu wamekuwa wengi wanamsumbua. Naomba hiyo pepo ya wazimu ikemee. Pepo ya wazimu ishi. Na nauliza swali moja. Mapenzi ni ya Patelo na D ama ya Kanyari na Sky? Mapenzi ni ya nani? Tunakupenda sana our Prophet Kanyari. Mimi hata birthday yangu alikuja akafanya ikakuwa sherehe moja kubwa sana. Na Kanyari habagui mtu yoyote, kuwe ni maskini, tajiri, Kanyari dawa yake ya potassium permanganate inakata cross. Anasaidia kila mtu, si ndio? So tumshikilie Kanyari na kwa mazishi ni Thursday tumsindikize, si ndio? Tunatambua Kanyari ndio mtu wetu na tunakupenda sana. Na kwa familia pia Betty Bayo na wakina Tasha bado tunawapenda sana na tuko nyinyi hadi dakika ya mwisho. Asanteni sana.
Praise God. Praise God once again. Kwa majina naitwa Margaret Wamoyo, kwa mitandao nanijua kama Moyo Cortez ama Mama Gael, and I'm from the famous Kamotho's family. I'm the fourth daughter of Virginia na nimekuja hapa nikirepresent my company. Tunafanyanga kazi na Good Start Adventures and I've known you through my family, but nilikujua huku for the first time through Good Start Adventures. Na mimi nitasindikisha pole zangu na 5000 and may God bless you.
Bwana asifiwe. Nikisema pastor mnasema Kanyari. Pastor? Yeah, mimi naitwa Bishop, sorry. Mimi naitwa MC Joshua, Fagilia TV. Najua mmekuwa mkiniona pale kwa screen, lakini leo mmeniona face to face. Simunipigia makofi. Yeah, Pastor Kanyari ni pastor wetu na tunampenda tu sana. So leo tumekuja kumwambia pole. Pastor Kanyari pole, kwa familia pole, kwa kanisa pole. Na tuendelee kushikilia Pastor Kanyari, si ndio? Maneno ikiwa tu pale kwa mtandao tunamshikilia, si ndio? Siku hizi mimi natetea Pastor Kanyari. Wananiita kijana wa Pastor Kanyari. Asante sana.
Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Pole sana, prophet. You are my prophet of spirit. I remember the last time I came here, sikuwa nimeokoka sana, but you made me to know how to read Bible, know how to be in a spiritual level. Pole sana. Guys, kwa majina mimi naitwa King Master pale kwa mtandao. Mimi nawapenda sana, but leo ilibidi lazima nifike kwa sababu huyu ni baba yangu wa prophet na ni baba yangu amenifundisha jinsi ya kutembea na watu. Pole sana.
Praise Jesus. Habari yenu? Okay, mimi naitwa Nyawira Rev Nyawira wa Kamotho. Nimeokoka na mpenda Yesu. Mimi ni mshirika wa hapa Sun Healing Ministry. Prophet, tumekuwa na wewe, nimekuwa nikituma rambirambi zangu kila siku, hata leo nitatuma rambirambi zangu. Pole sana. Na kwa wale ambao wananitazama, mnishikilie. Nimeona rafiki yangu Githaiga, unajua tunasimama kule Katongora Ward. Nasimama Katongora Ward MCA na kiti cha DCP. I hope.
Kanisa asifiwe tena.
Omboleza hivyo. Bwana asifiwe kanisa, asifiwe tena. Marĩtwa makwa ama majina yangu ni Githaiga wa Chai, na niko hapa kwa sababu ya sababu tatu. Ya kwanza ni kwamba tulikuwa tunampenda Mama Betty Bayo. Betty Bayo used to sing songs that inspired us hata tukiwa wadogo. I grew up knowing Betty Bayo. The second reason is because of our prophet Bishop Kanyari, and this is because he's one of the most supporting TikTokers. Bishop, I told you, I have been here before when we were fighting for Finance Bill 2024. Mnakumbuka? I was here before and Bishop, you stood with us, and that mimi sikwangi mtu fake. I will tell you the truth. I will be with you when you are with us, and we will be with you when you are with us. Sisi hatujui kufake, and you are our bishop in TikTok. People may talk, people may say, but I, Githaiga, will say, we are with you because you are our bishop. Juzi si juzi, 2 years ago nilikuwa hapa na nikasema, those who don't judge us, we will not judge them. They judged us, they told us msikuje kwa makanisa zetu, walituambia tusikanyage huko, but you welcomed me. You are my father. Ladies and gentlemen, sisi kama TikTokers, we are mourning, and we are mourning for our fellow content creator. Mama Sky alikuwanga ame create Sky as a TikToker. Most of us wanajita TikTokers, but Sky had more followers than even Githaiga wa Chai. So Sky is a TikToker than all of us. Tukiwa hapa tunasimama na TikToker wetu. Tunasimama na one of us. Ya mwisho kabisa ni kupitisha rambirambi zangu kukuambia pole sana, and on behalf of the Githaiga wa Chai team tunakuambia pole sana na tunapitisha our sorries, and we are mourning with you, we are standing with you. TikTokers hoye! And any time that Bishop Kanyari will need us, I want to say this, it is very unpopular, but I want to say it because I want to be very clear mbele ya Bishop wa OTC. Anytime that you need us, Bishop Kanyari, I, Samuel Githaiga, and others, we will stand up for you because you stood up for us. Na nataka kusema without fear or contradiction. Sisi TikTokers, we the TikTokers, we will stand up for Baba Sky anytime Baba Sky needs us. Na ndakwĩra ũũ, Bishop wa pastor wakwa, anytime you need these guys, anytime you need MC Chris, anytime you need TikTokers, magai tugakorwo ho. We have faced a lot, we don't fear anything. Na hĩndĩ ĩrĩa Betty athiĩ, Betty atũrathimire ithuothe, nĩ mami witũ ithuothe, na gũtirĩ mũndũ ũgatwĩra she's my mother more than she's your mother. She's our mother, all of us. And nobody is going to stop us from mourning Mama Sky. And we are going to be with our father, and we will support our father irregardless of what come. Muko tayari? Muko tayari? TikTokers, I want to be assured. Muko tayari? Shoshe Achira, mko tayari? We will stand up with our bishop when he needs us. Na ndauga ũguo nigetha arĩa those these ones, those who quote me can quote me better, that we will be there with Bishop anytime the bishop needs us. You are our father, you have supported us, we will support you. My sister Betty Bayo, rest in peace. Ngai akuige wega. God akuweke mahali pema peponi, na pastor wetu and your children, we are sorry na tumepitisha condolences zetu as TikTokers. Peter Kioi said I said hi to you, na watu wote wamesema nikuambie pole na pole pole pole. Asanteni sana, Mungu awabariki. Oh, Bishop ananiuliza nasimama wapi? The last time I was here I said it.
Right.
Prophet Kanyari kama hujamsalimia. So thank you so much and God bless you.